Hadithi nyingine ya 12, hadithi ya 12 ni hadithi iliyopokelewa na Abi Abdillah Tariq bin Shihab Al-Bajali Al-Ahmasi radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu mmoja, yani Abi Abdillah Tariq bin Shihab anasimulia kuwa hakika mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna rajula sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu mmoja kamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wada'a rijlahu fil gharz, na yule bwana huyu muulizaji huyu ameweka ule mguu wake katika ile sehemu ya kumpandia mnyama, yani kama ngamia basi wanataka kupanda, yule bwana alishaweka ule mguu wake kanyaga pale mahala pa kupandia yule mnyama. Akamuuliza Mtume alayhi salam, ayul jihadi afdal, ni ipi jihadi iliyo bora? Qal, Mtume alayhi salam akasema, kalimatu haqqin inda sultanin jair, jihadi iliyo bora ni neno la haki mbele ya mtawala mwenye dhulma. Ukasema neno la haki, wewe ukanyoosha maneno mbele ya mtawala mwenye dhulma, basi hiyo inazingatiwa kuwa ni katika jihadi bora zaidi. Qala al-gharzu bighainin mu'jama maftuhatin, inasomwa neno hilo kwa hiyo ghain hali ya kuwa ina fatha, thumma ra'in sakina, kisha ra ina sakna, thumma zai, kisha za ay zai, wa huwa rukab kauri aljamal, nayo ni ile mahala pa kukanyagia pale kile kipando cha yule aljamal, yule mnyama, yule ngamia yule. Kwa maana yule bwana aliweka mguu wake pale mahala pa kukanyagia. Idha kana min jildin au khashab, ikiwa hiyo ni ya ngozi au ikiwa ya mbao, ile sehemu ya kukanyagia ile ndiyo hiyo inakusudiwa hapa. Waqila, na kunasema la yakhtassu bijildin wa khashab, na kunasema kuwa si lazima iwe ya ngozi au iwe haswa ya mbao, maadamu ni sehemu ya kukanyagia basi inaitwa hivyo, sio haswa iwe ya ngozi au ya mbao. Alhadithu athalith ashar, hadithi ya 13, hadithi ya 13, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, yapokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah amuiradhi asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqs ala bani Israil, hakika mwanzo wa kuingia mapungufu kwa wana wa Israili. Inna awwala ma dakhala an-naqs ala bani Israil, hakika mwanzo wa kuingia mapungufu kwa wana wa Israil, annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula, hakika alikuwa mtu akutana na mtu mwenzie. Mwanzo kuingia mapungufu kwa wana wa Israil, walikuwa wao mtu mmoja anakutana na mwenzie katika hao wana wa Israeli, hao Mayahudi hao. Fayaqul, yule bwana asema kumwambia yule mwenzie, ya hadha ittaqillah, ewe wewe mche Allah. Yani kwa maana anamuamrisha jema. Mmoja kutana na mwenzie, huyu mmoja Anamuhusia ucha Mungu, kwa maana muamrisha jema yule mwenzie. Wada ma tasna, na anamwambia acha hayo unayoyafanya, acha. Amkataza maovu Anamwambia wewe mche Allah, ewe wewe mche Allah na acha hayo unayoyafanya. Kama amrisha jema na akamkataza na mabaya. Fa innahu la yahillu lak, hakika mambo yalivyo sio halali kwako kuyafanya haya. Fa innahu la yahillu lak, hakika mambo yalivyo sio halali kwako kuyafanya haya unayoyafanya. Thumma yalqahu min alghadi wa huwa ala halihi, kisha huyu bwana anakutana naye yule bwana kesho, naye yuko vile vile, yani yale aliyomkataza jana hayo hayo anayafanya. Thumma yalqahu min alghadi, kisha akutana naye kesho, wa huwa ala halihi, naye yule bwana akiwa na hali yake ile ile, kwa maana kile alichokatazwa jana hajakiacha, anaendelea kukifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu, wala halimzuii yeye hilo la kwamba huyu bwana anaendelea na maovu yake, halimzuilie yule bwana kuwa ndiye wa kula naye, ndiye wa kunywa naye, na ndiye wa kukaa naye. Kwa maana jana alimkataza, alafu leo anamkuta yale yale anafanya, anaendelea naye. Yani halimzuii yeye kuwa ni wakula naye yule na wakunywa naye na wakukaa naye, halimzuii. Kwa maana atakula naye, atakunywa naye, atakaa naye. Falamma fa'alu dhalik, Mtume alayhi salam anasema walipofanya hivi, daraba Allahu quluba ba'dihim biba'd, Allah subhanahu wa ta'ala akapiga chapa na mihuri nyoyo za baadhi yao kwa baadhi. Walipoendelea kuyafanya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala sasa akapiga mihuri na chapa katika nyoyo zao, baadhi yao kwa baadhi. Kwa maana sasa wanakuwa watu wote ni watu wa maasi. Aliacha kuamrisha jema, akala naye, akakaa naye, akanywa naye. Allah subhanahu wa ta'ala akapiga katika nyoyo baadhi yao kwa baadhi, wakawa ndio watu wa sampuli hiyo. Thumma qal, kisha akasema lu'ina alladhina kafaru, akaisoma kauli yake Allah, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, walilaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, walilaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam, kupitia katika ulimi wa Nabiyullah Daud, vile vile Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo ni kwa sababu ya vile walivyokuwa wafanya maasi na wanachupa mipaka. Dhalika bima asaw, hayo ni kwa sababu ya yale maasi walikuwa wakiyafanya. Wakanu ya'tadun, na wakawa wanachupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kutokana na yale maovu wanayoyafanya, hawakatazani. Juhudi ilianza mwanzo, akataza, kesho akutana naye, hawa ndio wa kukaa naye, wa kula naye na kunywa naye. Waliacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kutokana na yale maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni kitu kibaya mno walichokuwa wakikifanya wao.
Jambo baya sana. Yani suala la watu kuacha kuamrishana mema na kuacha kukatazana maovu ni jambo baya sana sana, kwa sababu wewe jaalia, ikiwa hakuna mtu wa kusimama na kazi hii ya kuwaambia watu acheni jamani, au fanyeni hili, wewe unafikiri itakuwaje? Au wewe jaalia kule nyumbani kwako, wewe baba mwenye nyumba, na usiseme uovu wafanyika alafu kimya, inakuwaje? Jamaa wanapepea tu katika uovu, kwa sababu wataona wale watoto wako kwamba hili ni sawa tu, hiki ni sawa. Sasa utaacha hivyo, watafanya hivyo, kwa maana umeridhia wewe. Sasa ikija balaa, tegemea kupata wewe na wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi miongoni mwao katika hao Mayahudi wakiwafanya marafiki wale waliokufuru katika washirikina. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi miongoni mwao katika hao Mayahudi wakiwafanya marafiki vipenzi wale waliokufuru, kwa maana ya washirikina. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni kitu kibaya mno kilichotangulizwa na nafsi zao, ni kitu kibaya sana. Allah anasema kilichotangulizwa na nafsi zao, ila kaulihi. Aya zikaendelea hapo mpaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasiqun, yani kwa maana aya kuanzia hapo zikaendelea mpaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala hiyo. Thumma qala, Mtume alayhi salamu akasema, kisha baada ya kusoma aya hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kalla, sivyo hivyo, wallahi, ninaapa kwa Allah, la ta'murunna bil ma'ruf, kwa hakika hakika mtaamrishana mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na kwa hakika mtakatazana maovu. Jambo sio hivyo bwana, sio jambo la kuachiana tu, huyu afanye uovu watu kimya, watu hawasemi. Hapana, yatakiwa kupatikane watu, uovu ukifanyika waseme fulani afanya kadha kadha. Ukiweza kumzuia ni bora, kama huwezi basi wafikishie wale ambao ndio masuulu wa jambo hilo. Kwa mfano ninyi hapa mlipo, nyewe mnadhani jambo likiachiwa hivi kwamba hata hakuna mtu wa kusema we usifanye hivi, hakuna, itakuwaje? Nyewe mwadhani hivi hivi yenyewe tu kuna mtu asema we, lakini kuna watu wasikii. Yaani kuna mtu asema we usifanye hivi, lakini pamoja na hivyo kuna watu wasikii. Sasa wewe kadiria, jahalia wewe, hakuna hata mtu wa kusema acha hiki, usifanye hiki, inakuwaje jamii? Angalia hii jamii ndogo kabisa, kama hawajapatikana watu wa sampuli hii, jamii itaharibika, itaoza. Nisikuambie hiyo jamii kubwa huko nje, hakuna mtu wa kukataza maovu, wa kuamrisha mema, jamii inaharibika. Na haya yanashuhudiwa, eh? Kuna watu wanalaza hapa, kwa sababu mara nyingine kanaswa na kosa, mara ya kwanza kasemehewa, mara ya pili semehewa, mara ya tatu, hata kabla haijafika kwetu naona hapa sasa, hapa ni salama nkulaza huyo si wako hao, lakini maovu kayafanya yeye, lakini kwa sababu kakatazwa, pamemshinda, anakimbia yeye, na watu wa kheri wanaendelea kufanya kheri.
Wanaendelea kusoma. Sasa yeye ndio kimemshinda. Sasa wewe kadiria, ukimwacha huyo na yule na yule, hii jamii yote hii itakuwa pakaliki hapa, kwa sababu kila mmoja katoka kwao huko na vitabia vyake, au sio? Watu walingani bwana. Kuna wengine wametoka huko Manunda na wazazi wao wamekusudia waje hapa angalau, yani kwa lugha nyingine, kuna mwingine atolewa huko ameshindikana. Si wote, kuna wengine wana kheri, lakini kuna wazazi wengine apambana na mwanaye, aona wewe sasa wewe nikupeleka ukasome dini, huenda kidogo kaelimika. Yani ina maana kaletwa yeye na baba yake na mama yake, angalau kidogo asome dini, huenda mawaidha yakamwingia. Si wako hao. Sasa akija hapa, kama ataachiwa hivyo alivyokuja, bila kuambia usifanye hivi, hebu fanya hivi, akiachwa hivyo, hata hawa waliobakia na hii kheri, hawa wachache wenye kheri pia wataharibiwa na watu kama hao. Sasa haifai kuwaacha. Ndio pale mara nyingine ukimkamata unamfanyia mfano kidogo, mara nyingine ukimnasa, umemuonya mara ya kwanza, mara ya pili ukamnasa, huyu atakiwa akasimulie kwao kwamba nilienda kusoma dini lakini imenishinda. Akasimulia, atokaje bure bure? Sasa kwa mfano, yaani bure bure tu ni jitu lieleweke, alafu toke tu hivi bure bure, haiwezekani shekhe. Alafu bure si utakuwa umepata hasara. Uachwe bure. Wasikia shekhe? Ukiachwa bure tumepata hasara. Hakuna bure bure hapa. Wewe ujifanye uelewe alafu uachwe bure tu. Sasa bwana wachekea wa shekhe, bwana hebu chukua mizigo yako nenda kwenu. Uje kutana na mimi wewe. Mi bure hapana. Sikuachi bure shekhe, nakushindilia room. Utaenda kusimulia huko. Sababu wewe ni mjinga. Sasa utaachwa na ujinga sampulio, utaharibu watu. Kwa hiyo Mtume alayhi salam atueleza kwa hakika hakika mtaamrishana mema na hakika mtakatazana maovu. Wala taakhudhunna ala yadi dhalim, na kwa hakika mtamzuia yule dhalim. Taakhudhunna hapo kwa maana ya kumzuia yule mtu anayefanya udhalim, ay tamnau, mtamzuia kutokana na dhuluma yake. Ndio maana hapo wala taakhudhunna ala yadi dhalim, kwa hakika hakika mtamzuia yule dhalimu yule. Wala ta'tirannahu ala alhaqi atra, na kwa hakika mtamlazimisha yeye huyo kwa nguvu, tena mtamlazimisha katika haki, kumlazimisha si kheri, hakuna kumwachia hivyo bwana. Akiwa yuko chini ya mamlaka yako unamlazimisha zile kheri azifanye. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, na kwa hakika mtamzuia yeye, latahbisannahu ani dhulmi wa tulzimunahu, wanachuoni wanasema hivi, na kwa hakika mtamzuia yeye kutokana na dhulma na mtamlazimisha yeye aiache hiyo dhulma. Kwa hiyo mtamzuia katika milango hiyo sasa ya kuamrishana mema, mtamzuia ile dhulma anayoifanya, msimwachie hivi, na mtamlazimisha kuifanya haki, aiendee haki yeye, kwa sababu yuko chini ya mamlaka yako. Ama kama hayuko chini ya mamlaka yako, basi utawafikishia wenye mamlaka, wataifanya kazi hiyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, au Allah atapiga chapa hiyo, atasalitisha Allah katika nyoyo za baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, au Allah atasalitisha katika nyoyo za baadhi yao juu ya baadhi, ikawa hapo watu kuingiliana tu katika maasi. Au la yal'anannakum kama la'anahum, au kwa hakika Allah atakulanieni ninyi kama alivyowalani wao wana wa Israeli. Au Allah atakulanieni kama alivyowalani wale wana wa Israeli. Kwa hivyo suala la kuamrisha mema, kukataza maovu ni jukumu letu. Na wewe usioni mtu anafanya ukasema hii hainihusu. Hapana, maneno hayo. Kinyume na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akageuza mioyo zetu, akatuteremshia adhabu kwa sababu ya maasi tunayoyafanya. Anasema hadhihi au hadha lafdh Abi Daud, hii ni lafdhi ya al-Imam Abu Daud, wa lafdhu at-Tirmidhi, na lafdhi ya al-Imam at-Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lafdhi ya al-Imam at-Tirmidhi ya hadithi hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lamma waqa'at banu Israil fil maasi, wakati walipoingia wana wa Israil katika maasi, katika maasi. Lamma waqa'at banu Israil fil maasi, wakati walipoingia wana wa Israil katika maasi, nahathum ulamauhum, ulama wao waliwakataza wao, kwa jamani, msifanye hivyo. Maulama wao waliwakataza. Falam yantahu, wala hawakukoma na kuacha, hawakuacha wao, wakaendelea maana yake. Walam yantahu, na wala hawakukomeka, hawakuacha, kwa maana wakaendelea na mambo yao ya maasi. Fajalasuhum fi majalisihim, wale wakakaa nao katika vikazi vyao. Hao wanaokataza nao pia wakakaa nao wale wanaokatazwa katika vile vikazi vyao. Wawakaluhum washaribuhum, wakala nao na wakanywa nao. Walikuwa wanawakataza hao, lakini ndio wamekaa nao wanakunywa nao. Sasa fadaraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala akasalitisha nyoyo za baadhi yao juu ya baadhi nyingine, yani kwa maana wakaingia wote katika hali hiyo. Walanahum ala lisani Daud wa Isa bin Maryam, na Allah akawalani wao wana wa Israeli kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Daud na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo ni kwa sababu ya yale maasi waliokuwa wakiyafanya, lakini pia walikuwa wanachupa mipaka waliowekewa. Dhalika bima asaw, hayo ni kwa ule uasi, wa kanu ya'tadun, na wakawa wanachupa mipaka. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa kana muttakia faqala, Mtume alayhi salam akakaa barabara, alikuwa ameegemea. Mtume alayhi salam akakaa sawa sasa. Faqal, akasema la, hapana, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akakaa vizuri Mtume alayhi salam akasema maneno haya yafuatayo: walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta ta'tiruhum ala alhaqi athara, mpaka ninyi mtawazuia wao na kuwalazimisha wao katika haki, kuwalazimisha.
Yani nyinyi katika jambo la kuamrishana mema, kukatazana maovu, sio jambo la mchezo bwana. Mtawaamrisha wao na kuwalazimisha wao katika haki. Kwa maana watu waambiane, wasiogopane, wafikishiane, waamrishane, wakatazane. Qala qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum wala taksurannahum ay la tahbisannahum wala taksurannahum ay la tahbisunnahum, kwa hakika mtawazuia wao katika hayo mambo ya batili wanayoyafanya na mtawaamrisha mema. Hadithi ya 14, an Abi Bakri As-Siddiq radhiyallahu anhu qala, yapokewa kutoka kwa Abi Bakri As-Siddiq, Allah amuwie radhi, asema Abu Bakari Siddiq anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, innakum lataqrauna hadhihi alaya, hakika ninyi mtaisoma aya hii. Akaitaja hiyo aya. Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu asema, enyi watu, hakika ninyi mtaisoma aya hii. Na katika baadhi ya alfadhi imekuja walam ta'rifu maanaha, na wala hamtoijua maana yake. Mtaisoma hamtaijua maana yake hasa iliyokusudiwa. Kisha akaisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaisoma hiyo aya, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi ambao mmeamini, juu yenu na nafsi zenu, zilazimisheni nafsi zenu katika kheri. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hata kudhuruni ninyi yule aliyepotea pindi mkiongoka. Aya hii kweli ukiipita juu juu hivi ndio pale utakuja kusema ah, bora nijilazimishe mwenyewe bwana na jambo la kumcha Allah na mambo mema na kuachana na maovu. Ama hayo mambo mengine hayo ya watu wengine hayanihusu. Kana kwamba ukisoma aya hii juu juu utaelewa hivi. Abu Bakar Siddiq anasema nyinyi mtaisoma hii aya hamtoijua maana yake. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi ambao mmeamini, juu yenu na nafsi zenu, kwa maana jilazimisheni, zilazimisheni nafsi zenu katika kheri. La yadhurrukum man dhalla, hata kudhuruni ninyi yule aliyepotea, idha ihtadaitum, pindi mtakapoongoka. Wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqul, akisema, inna an-nasa idha ra'au adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi, hakika watu wakimuona mtu dhalimu na wala hawajamzuia kwa mikono yake, yani watu wakamuona mtu anafanya dhulma alafu wasimzuie katika dhulma, au shaka ay ummahumullah, karibuni haraka haraka hivi karibuni hivi Allah atawakusanya wao biiqabin minhu, kwa adhabu kutoka kwake Allah. Yani watu wakimuona mtu dhalimu alafu hawajamzuia kutokana na ile dhuluma yake anayoifanya, hivi karibuni haraka haraka Allah subhanahu wa ta'ala atakusanya watu kwa adhabu kutoka kwake, kwa maana atawaadhibu. Nini maana ya aya hii? Kuwa miongoni mwa kuongoka ni huko kuamrisha mema na kukataza mabaya. Miongoni mwa ihtidaa, miongoni mwa kuongoka ni wewe kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo usikae ukasema kwamba hii hainihusu, wacha tu mimi nipambane na nafsi yangu, mambo ya watu hayanihusu. Hiyo si katika kuongoka. Katika uongofu hasa ni wewe kupambana katika suala la kuamrisha mema, vile vile kukataza mabaya. Sasa ukielewa hivyo, hautokuwa wewe na nafsi yako tu. Waona mtu afanya uovu asema hainihusu bwana, mimi wacha nipambane mimi mwenyewe, mimi kama mimi, alafu watu kawaacha hivi. Huo si katika uongofu. Katika uongofu ni wewe kuamrisha mema na kukataza maovu, ni katika uongofu. Ndiyo maana ya aya hii. Qala rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i bi asanid sahiha, imepokewa na al-Imam Abu Dawud, vile vile al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam An-Nasa'i kwa zile isnadi zilizo sahihi kabisa. Sheikh anasema wa min al-ihtida, tusome kidogo hapo, na miongoni mwa uongofu, wa min al-ihtida, na miongoni mwa uongofu, an ta'mura bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar, ni wewe kuamrisha mema na kukataza maovu. Fa idha kana hadha min al-ihtida, basi ikiwa huko kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika uongofu, basi hapana budi wakati huo sisi kusalimika kutokana na madhara. Kwa maana tusipoamrisha mema na tukakataza maovu, basi hatutasalimika kutokana na madhara, tutadhurika tu. Mfano mdogo kabisa, wewe wajua fulani ni katika wale vijana waovu kabisa, ni kijana muovu katika upande wa zinaa, alafu wewe umwache hivyo tu, aruka hapa aingia pale, alafu wewe lugha yako wasema bwana, mimi hainihusu. Huyu anarukaruka, huyu atakuja kwako. Usipokaza na ukamwambia acha, huyu kaingia hapa leo, wewe wamuona wanyamaza, kaingia pale, kaingia pale, huyu ataingia pale na pale na pale, atakuja kugonga hodi kwako. Lakini unaonaje? Umemuona ukasema hapana, wewe usifanye hivi. Na mara nyingine kwa taufiki ya Allah akakusikia. Lakini leo ameingia pale, ameingia pale, ameingia pale, amezoa hayo maradhi ya kisasa, alafu anaingia kwako, anakuja kuleta hayo maradhi ya kisasa, ima kwa binti yako au kwa binti wa ndugu yako, kwa binti wa shangazi yako na mfano wake. Haujadhurika? Umedhurika. Lakini unaonaje ungemkataza ulipomuona tukamwambia acha, hiyo ni salama. Kwa hivyo Sheikh anasema miongoni mwa ihtidaa ni huku kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa leo biidhnillahi alkarim tusimameni hapa mwisho wa mlango, tutakuja kuendelea na mlango mwingine. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.